Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama nilivyoahidi kwamba kitabu tunakianza hichi leo, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kwenye hichi kitabu, watu wakifahamu na wakifanyia kazi inshallah, yale yote yatakayokuwa humu ndani. Kakitafute kitabu hichi, ni kizuri sana, ili na wewe upate kupata elimu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa mwanzo anakupa tanbihi, yani onyo. Asema man arada, mtu yoyote atakayetaka, minallahi, kwa Mwenyezi Mungu, ayastajiba da'watahu, ili Mwenyezi Mungu akitaka akukubalie dua yako. Man arada minallah, mtu yoyote atakayetaka kutoka kwa Allah, ayastajiba da'watahu, ili Mwenyezi Mungu amkubalie dua zake, basi falyajtanibu aklul haramu. Jambo la kwanza, mtu ajiepushe kula vyakula vya haramu. Kwa hiyo ukitaka dua zako zikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa jambo la kwanza jiepushe na kula chakula cha haramu. Pia washubuhati, na pia ujiepushe na mambo ya shubha, mambo ambayo Allah hayapendi, wala hasadi, lakini pia jiepushe na husda, wanamima, na pia jiepushe na kusengenya, walghiba, na pia jiepushe na kugombanisha. Kwa hiyo kula haramu, shubuhati, hasadi, kusengenya, kugombanisha, vitu hivi vitano ukijiepusha navyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakukubalia dua yako. Man arada min Allahi, mtu yoyote atakayetaka kutoka kwa Allah, ayastajiba da'watahu, ili dua zake zikubaliwe, basi falyajtanibu aklul haramu, kwanza mtu ajiepushe kula mambo ya kula vyakula vya haramu, washubuhati, na pia mtu ajiepushe mambo ya shubha, walhasadi, na pia mtu ajiepushe na husda, wanamima, na pia mtu ajiepushe na kusengenya, lakini mwisho walghiba, na pia mtu ajiepushe na kugombanisha watu. Haya mambo ukiyafanya ndugu yangu Muislamu, basi kupitia kitabu hichi Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu dua yako. Akaongezea akasema wahtiqari lghairi, na mtu kumdharau Muislamu mwenzake. Ukimdharau mwenzako, basi Allah hatakujibu dua yako. Walkadhibi, lakini pia ukiwa unasema uongo, Allah subhanahu wa ta'ala hatakujibu dua zako. Wazina, na pia ukiwa unafanya zinaa, Allah subhanahu wa ta'ala hatakujibu dua zako. Akasema wama ashbaha dhalika, na yote yatakayofanana na hayo. Kwa mambo hayo zaidi ya mambo matano ukiwa nayo hayo ndugu yangu Muislamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukujibu dua zako hata siku moja. Kwa ukitaka dua zako zijibiwe na Allah, basi jiepushe na haya mambo ambayo mwenye kitabu hapa kaielezea, ili dua zako zipate kukubaliwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mukhtasari tu, kitabu inshallah tunakianza muda si mrefu mbele hapa, ili Mwenyezi Mungu atujalie khairi. Kwa jambo la kwanza, ili Mungu akakubalie dua zako, basi jiepushe na mambo hayo. Tuombe Allah atujalie khairi, tukutane katika darsa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi.